Kwa matunda yao. Nabii wa uongo au wa ukweli anatambulika kwa matunda, kwa kazi. Anatambulika kwa kazi alizofanya, kazi ulizofanya, washirika uliowalea, badiliko walilo nalo, ufahamu walio nao, maisha wanayoishi, vile ambavyo wanaweza wakawa wameishinda dhinaa, vile ambavyo wanaweza wakawa wameushinda ulimwengu, vile ambavyo wanaweza wakawa wanaishi kwa maisha ambayo ni bora, hawana madeni kwenye jamii zao. Ile inaweza ikatuonyesha kwamba wewe ndiwe mchungaji bora. Mchungaji bora sio kuwa na vyeti vingi. Mchungaji bora sio uwezo wa kufafanua maandiko ambayo hayajatokeza chochote kwenye maisha yako, kwenye maisha ya unaowafafanulia hapo kanisani kila siku. Mchungaji bora ni yale unayoongea yamezaa nini, yametokeza nini, yamezaa washirika wa aina gani ambao ngome za zinaa zimeanguka kichwani, wameacha kupiga punyeto, wameacha kuangalia picha za uchi.
Tuonyeshe watu
Tukague simu zao. Mbarikiwa ni mmoja kati ya wachungaji wachache, ni mmoja kati ya wachungaji wachache wanaokagua simu za washirika wao kwa dharura. Washirika wote wanakusanya simu, zinatolewa password, zinakaguliwa kote, WhatsApp, Facebook, Messenger zinakaguliwa kote. Tuonyeshe washirika ambao, au tuje kanisani kwako tukusanye simu za washirika wote, tukague message, tuone maisha yao, mawasiliano yao, kama wana message za hani hani baby, tuone. Haijalishi umeoa hujaolewa, lazima lugha, lafudhi yako ionyeshe wokovu, ionyeshe umeokoka kwa kiwango gani. Ndio maana we mwenyewe ulisema kinywa chako hakijawahi kuonja pombe. Sio tu pombe, dhambi sio tu pombe. Uhalisia wa usafi wa moyo unatakiwa uonekane hadi kwenye simu yako, maongezi unayoongea, muonekano wako, appearance. Ndio maana tulikwambia kunyoa dengere kibiblia ni dhambi, ni makosa, ni makosa. Muonekano, appearance unayokuwa nayo mbele ya public lazima iwe inaonyesha wewe ni nani.
Ngoja nikuonyeshe ujue kwamba watu tumeenda shule. Umeona hizi? Hizi. Umeziona hizi, unaziona hizi hapa. Hivi ni vyeti vyangu vya shule tu za Biblia. Cheti cha kwanza. 1, 2, 3, 4, 11, 12, 13, 14. Wewe umesoma wapi? Weka vyeti vyako. Mbarikiwa, weka vyeti. Au unawahubiria watu tu, unawahubiria watu bila ufahamu. Weka vyeti.
Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Bwana amenipa neema nije niseme nawe. Na siku ya leo nimekuja special kabisa maalum kujibu maongezi ya ndugu mmoja anaitwa Mchungaji Emmanuel Ezekiel kwa kuongelea au kumuongelea Mchungaji Mbarikiwa katika mambo kadha wa kadha, lakini hasa nitajibu hoja chache tu kwa kuwa hoja anazoziongea ni nyingi, lakini hoja zenye msingi ni chache. Hoja yangu moja ambayo nitaijibu kwa leo, na ikumbuke tu kwamba moja, mimi sijapangwa na mbingu zinanishuhudia kwamba sijapangwa na mtu, ila naongea kutokana na kile kilichofanyika kwenye maisha yangu, kwamba uchungaji wa mchungaji si ana vyeti vingapi. Uchungaji wa mchungaji ni amefanya nini. Uhubiri wa mhubiri si amesomea wapi, amesomea chuo gani, chenye vyeti gani. Uhubiri wa mhubiri ni amehubiri nini, kimezaa nini kwenye maisha ya watu. Uhubiri wa mhubiri ni amezaa watoto wa aina gani, waliookoka kiwango gani, walioishinda dhambi kiwango gani, walioishinda dunia kiwango gani. Maandiko katika Wakorintho wa pili 10:3 anasema silaha zetu zina uwezo wa kupiga vita katika roho na kuangusha ngome, ambazo ngome sio zile za kule kwa Wamedi na Waajemi kule. Ngome ni hapa kichwani, mawazo yaendayo kinyume na fikra ya kumtii Kristo. Nisome kidogo, usije ukasema sasa mnaanza kutupotosha tena. Hapana.
Hata ile klipu ambayo alisema Biblia ni kitabu cha kishetani hakumaanisha hivyo. Ndio maana we mwenyewe ulianza vita na mchungaji, kwa sababu si mchungaji alikutafuta wewe, ni wewe ulienda kusikiza ile klipu na ukakata kale kakipande kwa makusudi ambayo mimi naita ya kishetani, kwa sababu ukiwa na kusudi la jamii elewe tofauti na alivyoongea aliyeongea, tofauti na alivyomaanisha aliyeongea, makusudi hayo yanakuwa yana kusudio la shetani nyuma. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Akamwambia rudi nyuma yangu unayetumiwa na shetani. Alimwambia rudi nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kusudio ambalo Yesu alikuwa ametaka litokee na njia aliyotakiwa kupita, aliona Petro anaikataa ile njia. Kwa hiyo aliona kwamba makusudi ya Mungu ni vema akatimia zaidi kuliko yakatimia makusudi ya watu. Ninachoongea hapa nini? Ninachoongea hapa ni kwamba lile jambo lilofanya la kukata ile clip, hata kama ni kweli ulikuwa au CPCT hawajakutuma, lakini kusudio na nia iliyokuwa nyuma yako ni ya kishetani, ya kutaka watu waelewe vibaya na waanze kuzua taharuki. Waanze kuzua taharuki kwamba ametukana Biblia na au mengine mithira. Kwa hiyo uchungaji wa mchungaji sio vyeti. Uchungaji wa mchungaji ni amelea watu gani wenye sifa gani au wenye sura gani, watu gani wenye kuishinda dhambi kiwango gani, kwa sababu kazi ya mchungaji, nabii, mtume, mwalimu, mwinjilisti ni moja, hata mpate kukua kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Nitakusomea kidogo hapo kwenye Wafilipi. Nisome kwanza Wakorinto ngapi hapa? Nisome Wakorinto wa pili 10. Nisome ngome ziko kichwani. Umelea washirika ambao ngome za uzinzi zimeanguka kiwango. Ndio maana unakuta wewe unabishana tu kwa vyeti, unabishana kwa vyeti, lakini mchungaji Mbarikiwa anakuonyesha watu tuliobadilika. Mimi nimefika hapa kanisani kwake nilikuwa napiga punyeto na jizini. Nimefika hapa nilikuwa naangalia picha za uchi. Nimefika hapa nilikuwa na matamaa ya zinaa. Lakini wakati huo nilikuwa nimesoma, nimemaliza form 6, ni mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye advanced biology mwaka 2018. Mwanafunzi wa pili kitaifa, sio kwenye mkoa, sio kwenye wilaya, sio kwenye kijiji, Tanzania nzima. Nina cheti hadi cha mkemia mkuu, mwanafunzi wa pili kitaifa Tanzania nzima kwenye advanced biology. Kwa hiyo elimu kama elimu ya maisha haya sio elimu inaweza ikamtoa mtu katika dhambi. Unaelewa? Kusoma theolojia, kusoma darasani sio elimu inaweza ikamtoa mtu katika dhambi, ikampa utatuzi wa majibu kadha wa kadha kwenye maisha. Lakini mimi ninapomuona unamuongelea mchungaji wangu kwa kuonyesha vyeti, mi lazima nije nikwambie kwamba vyeti mimi navyo, vyeti navyo vya JKT, vya CASFETA, hivyo vya sio vya wanafunzi wa pili kitaifa, vya kufaulu vizuri, vya uongozi maeneo kadha wa kadha, vya chuo, yani vyeti unavyo, ninavyo, hata mimi na wengine tulioko hapa tunavyo. Lakini kwa nini tumevitiisha vyeti vyetu chini? Tumevitiisha vyeti na usomi chini kwa sababu tumeiona hekima, maarifa ya juu yaliyo zaidi ya vyeti. Sasa hapa si kana kwamba namsifia, ni uhalisia. Sasa baada ya kujitisha chini yake, mawazo yakawa yamesafirishika, ngome za zinaa, ngome, mawazo yajiinuayo kinyume na makusudi ya Kristo yakawa yameanguka. Ndio maana wewe unamjia Mbarikiwa kwa vyeti, yeye anakujia kwa watu tuliobadilika kwa injili yake, watu tulioacha uzinzi, tulioacha umalaya, tulioacha madeni, kukopakopa. Ndio maana mara kadhaa watu ambao huwa wanakuja kana kwamba ni kwa sura ya kushindana na Mbarikiwa, pointi ya kwanza ambayo wanawataka waonyeshe washirika waliobadilika, waonyeshe washirika walioishinda dhambi, walioitisha dhambi, ambao dhambi inatii mbele yao, inapiga magoti mbele yao, ambao maisha yao yamebadilika, hawana madeni, hawakopikopi. Kwa sababu siku hizi wachungaji huwa wanataka washirika hadi waende kukopa ili watoe fungu la 10 au watoe sadaka, wao maisha yaende. Sasa kiujumla, hatutaki uje na hoja za vyeti.
Mchungaji, hatukuite mchungaji Emmanuel Ezekiel. Hatutaki uje na hoja za vyeti, una vyeti vingapi au umesomea wapi. Biblia hii watu hawakuendesha watu, hawakuongoza watu kwa sababu wamesomea. Petro hakusomea, Paulo hakusomea, Yesu mwenyewe hakusomea, wanafunzi wake hakusomea, mitume hakusomea. Wito wa Mungu sio kusomea. Musa hakusomea popote. Hata kina Daniel, Meshaki na Abednego hawakwenda kusoma theolojia, walienda kusoma lugha. Ni kama wewe leo umeenda kuhubiri Waarabuni, unaenda kusoma Kiarabu ili uweze kuwasiliana na wale Waarabu, kwa sababu wao hawaelewi Kiarabu. Umeenda kuhubiri Ujerumani, unaenda kusoma Kijerumani. Kusoma Kijerumani sio kusoma Biblia. Kusoma Kijerumani ni ili ujue kuongea na Wajerumani, lakini haujasomea Biblia. Sasa kwenye Biblia hii watu walioitwa na Mungu hawakuwahi kusomea popote, ila walionekana ufanisi wa mambo yao. Kwanza nianze na andiko wa Korinto wa pili 10, utuonyeshe watu ambao ngome za zinaa zimeanguka kichwani, wameacha kupiga punyeto, wameacha kuangalia picha za uchi, tukague simu zao. Mbarikiwa ni mmoja kati ya wachungaji wachache, ni mmoja kati ya wachungaji wachache wanaokagua simu za washirika wao kwa dharura. Washirika wote wanakusanya simu, zinatolewa password, zinakaguliwa kote, WhatsApp, Facebook, Messenger zinakaguliwa kote. Tuonyeshe washirika ambao, au tuje kanisani kwako tukusanye simu za washirika wote, tukague message, tuone maisha yao, mawasiliano yao, kama wana message za hani hani baby, tuone. Haijalishi umeoa hujaolewa, lazima lugha, lafudhi yako ionyeshe wokovu, ionyeshe umeokoka kwa kiwango gani. Ndio maana we mwenyewe ulisema kinywa chako hakijawahi kuonja pombe. Sio tu pombe, dhambi sio tu pombe. Uhalisia wa usafi wa moyo unatakiwa uonekane hadi kwenye simu yako, maongezi unayoongea, muonekano wako, appearance. Ndio maana tulikwambia kunyoa dengere kibiblia ni dhambi, ni makosa, ni makosa. Muonekano, appearance unayokuwa nayo mbele ya public lazima iwe inaonyesha wewe ni nani. Ndio maana usikia kwamba yule mtu aliyewaambia mrudi yukoje, akasema amevaa vazi fulani hivi la manyoya. Ahabu akasemaje? Ndiye Eliya Mtishbi, kwa sababu anamjua. Yani manake uvaaji wa Eliya Mtishbi ulikuwa unajulikana. Haya, tuletee watu ambao wameangusha ngome za zinaa, ngome za madeni, hawana madeni mitaani, wana maisha mazuri, wanavaa vizuri, kwa sababu wachungaji ndio moja kati ya viumbe ambao, fuatilia makanisa mengi, utakuta wachungaji ndio viumbe ambao wana maisha fulani luxury sana, maisha fulani ya juu. Ndio maana Kikosi Kazi ni moja kati ya kanisa la kipekee, ni moja, nimesema moja, sisema peke yake, ni moja kati ya kanisa ambalo unakuta mchungaji ana afya fulani, anaongea maneno fulani kwenye mtandao, ana uelewa fulani, ana maarifa fulani, ana nguvu fulani. Washirika unawakuta wako kwenye track ile ile. Makanisa mengi unaweza kuyaona, unakuta mchungaji kageuza washirika mithili ya misukule, yani washirika wao huwezi ukakuta hata mshirika anaongea ushuhuda wake anywhere, yani mchungaji ndo kama top manyota, ndo kama kila kitu. Lakini hata Mbarikiwa mkisema anamiliki watu, wala waongozi watu hivyo. Tunaendeshwa kwa uelewa mkubwa sana wa sisi wenyewe, kuwa tunajielewa tunafanya nini, tunafata nini chenye manufaa, chenye tija gani kwenye maisha yetu. Sasa narudia tena hapo hapo, tuletee washirika ambao ngome za uzinzi zimeanguka, tukague simu zao. Tena sio tuletee, utukaribishe tu. Wewe umesema unakuja kanisani Jumapili, haya karibu, ila tutakuruhusu ukague simu zote na uone kama zimewahi kuwa na uchafu wowote. Sio tu kwa sababu utakuja, hata ukija kwa kushtukiza. Mara nyingi wapa simu zinakaguliwa kwa kushtukiza kwenye makongamano. Wewe tuje kukagua simu za washirika wako, tutazikuta salama? Turuhusu, hata kama sio mimi, lakini tutatuma intelligence yetu ije kukagua simu hapo, tutazikuta ziko salama. Au hata kama nikiwa mimi nije kwa emergency, kwa dharura, tukusanye simu za washirika wako wote hapo kanisani Jumapili tukague. Je, tutaona meseji zao ziko safi? Tutaona history za vitu wanavyoangalia viko safi? Usafi wa mtu unapimwa kwa kila jambo analolifanya. Hali kadhalika uchungaji, mchungaji mwema sio vyeti. Mchungaji mwema ni matunda atakayozaa. Aya, Mathayo 7 mstari wa 15.
Jihadharini na manabii waongo. Watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Nabii wa uongo au wa ukweli anatambulika kwa matunda, kwa kazi. Anatambulika kwa kazi alizofanya. Kazi ulizofanya, washirika uliowalea, badiliko walilo nalo, ufahamu walio nao, maisha wanayoishi, vile ambavyo wanaweza wakawa wameishinda dhinaa, vile ambavyo wanaweza wakawa wameushinda ulimwengu, vile ambavyo wanaweza wakawa wanaishi kwa maisha ambayo ni bora, hawana madeni kwenye jamii zao. Ile inaweza ikatuonyesha kwamba wewe ndiwe mchungaji bora. Mchungaji bora sio kuwa na vyeti vingi. Mchungaji bora sio uwezo wa kufafanua maandiko ambayo hayajatokeza chochote kwenye maisha yako, kwenye maisha ya unaowafafanulia hapo kanisani kila siku. Mchungaji bora ni yale unayoongea yamezaa nini, yametokeza nini, yamezaa washirika wa aina gani? Haya, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Sisi hatumtambui mchungaji kwa jinsi ya vyeti, hatumtambui mchungaji kwa jinsi ya washirika wengi, hatumtambui mchungaji kwa jinsi ya miaka aliyoongoza kanisa au aliokoka mwaka gani. Tunamtambua mtu kwa jinsi ya badiliko alilo nalo katika Kristo, vile ambavyo hata mwonekano wake, ongea yake inaakisi, inaonyesha Kristo. Lakini pili, tunamtambua mchungaji, mtu aliyeokoka tunamtambua kwa jinsi ya badiliko alilonalo katika Kristo. Lakini mchungaji tunamtambua kwa jinsi ya kazi aliyofanya. Kazi ipi? Nisome kidogo hapa. Nisome kidogo hapa ili ujue kwamba hata haya maandiko unayosoma umesoma, hata sisi tumeyasoma pia. Hata sisi tumeyasoma pia na tunayafahamu. Tunayafahamu kazi yake, tunayafahamu sana sana sana. Nisome kidogo maandiko hapa kidogo katika Waefeso 4. Waefeso 4. Sasa wengine wanasema bwana Mbarikiwa, huyo ni mwinjilisti sio mchungaji. Asikia hiyo Waefeso 4. Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Alitoa wote kwa kazi gani? Narudia tena mstari. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. 12 ndo anaelezea nia yake Mungu sasa kuwatoa wote. Nia yake ilikuwa ni 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto changa tukitupwa huku na huku na ujanja na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa hao wote mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu walitolewa ili kuwafanya watu wafikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Kimo cha utimilifu wa Kristo ni kipi? Ni maisha ya usafi ambayo vile Kristo alikuwa anawaza, mipango ya Kristo, maneno ya Kristo, mawazo, fikra za Kristo zinakuwa ndio fikra zinazomtawala mtu aliyeokoka. Ndio maana nikwambia hivi, ukitaka kweli tukuthibitishe wewe unajiita ni mchungaji mwenzake na Mbarikiwa, okay, sawa. Ukitaka tukuthibitishe Mbarikiwa analea kanisa ambalo una uwezo hata wewe wa kuja hiyo Jumapili na kukusanya simu zote, sio tu Jumapili, siku yoyote ukija, tukijua tu sura yako, wewe ndo Emmanuel Ezekiel, unasema kuna mmoja kati ya washirika wako alisema mnakaguaga simu kanisani. Ha, leo nimekuja kwa dharura, nataka nikague. Njoo karibu sana, tutakukusanyia simu zote ukague mawasiliano yote.
Ndiposa kwa matunda ya Mbarikiwa utajua kwamba mchungaji sio kule kuwa na vyeti, ni kule umetengeneza watu wangapi wenye kukaribia kimo cha utimilifu wa Kristo. Umetengeneza watu wangapi wenye sura, wenye mfanano, wenye harufu, dalili za utimilifu wa Kristo. Ule ndio unakuwa uchungaji. Sasa nikusomea hapa Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sio kule katika ulimwengu wa roho. Ngome ziko hapa kichwani. Ndio maana nimekwambia tuletee watu ambao wewe mafundisho, mahubiri, kwa sababu umesema unatumia madhabahu vibaya. Madhabahu watu wamekuja kupona. Haya, wewe unayetumia madhabahu vizuri, tuletee watu ambao kwa matumizi yako mazuri ya madhabahu, kwa sababu mwisho yote sinachojua ile ni injili. Injili akiweko mtu aliyekosea, akiweko mtu aliyekosea, tunaitumia hiyo madhabahu kueleza makosa yake ili na wengine wajue wapi alikosea. Kwa hiyo wewe ulichotaka ni kwamba mchungaji Mbarikiwa aanze kufuata mshirika wake mmoja mmoja nje na madhabahu, aanze kuelezea kile. Hapana, alimadam ule uelewa ulitengenezwa katika public na watu wote walisikia. Alikadhalika ule uelewa unapinduliwa katika public ili na watu wote wasikie. Ndio maana katika Timotheo wa kwanza 5:20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote. Yesu ambaye ndio hekima, ndio baba wa hekima. Petro alikosea hadharani, akasema hadharani, rudi nyuma yangu shetani. Yesu hakumwita Petro, akaenda kichochoroni hivi. Walipofika kule kichochoroni, akamwambia Petro, rudi. Alimwambia hadharani ili na wengine wajue wazo aliloongea ni la kishetani. Na pale ili Yesu amkate ile kauli kirahisi, hakuongea rudi nyuma yangu uliongea wazo la kishetani. Kwa sababu nakumbuka we mchungaji nilikutumia message private, nikakwambia aka kakripu umetumiwa na shetani. Mimi nilikwambia maneno laini. Yesu hakumwambia hata hii kauli umetumiwa, alimwambia rudi nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Sasa nikwambie kwamba tuletee watu, tuletee kazi. Yaani uchungaji tunaita Mungu. Mungu tunamuita Mungu kwa sababu ya kazi alizofanya. Ameumba milima inayoshangaza, ameumba vitu, amefanya, kuna mambo ameyafanya. Kwa hiyo Mungu ni Mungu kwa sababu ya mambo aliyofanya. Alikadhalika maeneo kadha wa kadha wa kadha. Tunaita Mungu, tunaita Yesu. Mungu tunamuita Mungu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Ndugu, hauwezi ukawa mchungaji alimadamu hakuna watu uliowalea, alimadamu hauna matunda, hauna vitu mkononi ambavyo unaenda navyo kwa Mungu. Hawa ndio barua, hawa ndio dalili ya uchungaji wangu, hawa ndio wanaonionyesha mimi ni mchungaji. Haya, kidogo nimalizie hapa kwanza. Wakorintho hii wa pili 10 mstari 5. Tukiangusha mawazo, hizi silaha tunazopigana katika roho, kazi yake ni kuangusha mawazo. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra, kila mawazo ya makalio ya mabinti, tukiteka nyara kila mawazo ya picha za uchi ya kujizini, zipate kumtii Kristo. Hizo ndo silaha za kupigana katika roho. Sasa muda unitoshe, lakini niletee watu ambao akili zao zina uwezo, kwa sababu ndo wenyewe mnasema kwamba Mbarikiwa yuko mwilini, ashaanguka akapimwe sakati. Haya, tunashukuru kwa yote, ila huyo aliyeanguka na akapimwe sakati ndo ametengeneza watu. Tunateka nyara fikra za makalio ya mabinti. Mimi ni kijana hapa, we ni mchungaji, okay, vyovyote vile. Hasa mchungaji unaniambia mimi mchungaji nilete binti wa kukutega? Mimi na binti, mimi ninachojua alimadam kwenye mitandao humu hakuna watu wanaoonyesha shuhuda zao za kubadilika.
Kuna watu utakuwa unawalea wana tabia za kimalaya na kuagiza, waagiza watu hata mmoja aje kunitega kwa mitego anayotaka yeye, aone kama nitategeka, vinginevyo. Hiyo ndo dalili ya uchungaji wa Mbarikiwa. Uchungaji sio uwezo wa kubwabwaja kwenye mitandao. Uchungaji ni ile barua ambayo wewe utakuwa umeiandika kwenye maisha ya watu kwamba umefanya nini. Ndo maana ya uchungaji. Nikusomee kidogo hapa katika Wakorinto wa pili 3 mstari wa kwanza. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine, au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwetu au kutoka kwenu? Mstari wa pili hapa Paulo, unajua Wakorinto walikuwa ni moja kati ya kanisa ambalo ni wazinzi ya nini, wa tabia chafuchafu, alafu wanaanza kujisifu. Lakini Paulo aliongea kitu kimoja hapa kwenye Wakorinto wa pili 3 mstari wa pili, akasema kitu kimoja, akasema hivi, ninyi ndinyi barua yetu. Paulo anasemaje? Ninyi Wakorinto ninyi ndinyi barua yetu. Watu wakiwaona ninyi tuliolea wanajua mimi Paulo ni mzito kwa sababu ya sura ya Wakorinto niliyolea. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa moyoni mwetu, ijulikanayo na kusomwa na watu wote. Unaelewa? Kwa hiyo wewe mchungaji, barua yako ni washirika. Sisi ambao tuko huku nje tungeweza kusoma badiliko la washirika wako. Tungeweza kusoma badiliko la washirika wako. Lile badiliko lingekuwa barua, dalili za kazi bora na njema uliyoifanya. Lakini vinginevyo sitajua tu wewe ni mwizi fulani. Kwa sababu mwisho yote uchungaji sio uwezo tu wa kubwabwaja. Mimi naitwa mchungaji fulani. Onyesha kanisa unaolea sasa. Onyesha uvaji wao. Haya, tumepita kwenye Facebook account yako, tumepita kwenye YouTube channel yako Eze TV, hatujaona popote unapoonyesha ibada unazofanya. Sitajuaje wewe ni mchungaji? Unafikiri mchungaji ni kwa kujitambulisha tu mimi ni mchungaji? No. Mchungaji kwanza, okay, appearance yako, kuna tundevu umeacha, haitoneshi chochote kwamba wewe ni mchungaji. Tulikuona tuko kwenye mtoko wa Pasaka, hiyo haituonyeshi. Of course ingekuwa kwenye profile yako ya Facebook kuna sehemu umepiga picha, tumeziona tu picha, niko na viongozi wa CPCT, hatujaona picha unazosema hawa ndio washirika wangu, hili ndio kanisa langu, haya ndio mafundisho. Hata ukipita sema unakosoa mafundisho ya Mbarikiwa, wewe kwako uliofundisha yako wapi? Kwa sababu dunia, unajua walokole tumetengenezewa sijui uchizi wa dunia gani. Yaani tunaishi kwenye dunia ya kipumbavu sana. Huwezi ukamkosoa mtu wakati hakuna jambo bora wewe unalofanya kuliko yeye. Yaani wewe unasema mchungaji anasimama madhabahuni. Haya, wewe uliyesimama madhabahuni kufundisha, haya uliyofundisha vizuri yako wapi? Yako wapi uliyofundisha vizuri? Hii dunia inaharibika kwa kuongea. Dunia inaharibika kwa kuongea, inatengenezwa kwa kuongea. Alimadamu imeharibika kwa kuongea, lazima uweko mtu ambaye wewe utakuwa unafundisha mafundisho yanaenda opposite ya dunia. Wewe umefanya nini ambacho kitairudisha dunia kwenye mstari wake? Unakuja kupingana na mtu ambaye yeye kila siku anarusha ibada kuonyesha mafundisho yake anavyoikanya na kuionya dunia irudi kwenye mstari. Walokole, acheni kutumiwa na shetani. Haya bwana, sawa. Tuonyeshe hiyo barua inayoonyesha dalili za kazi zako. Tuonyeshe sasa hiyo barua, tuonyeshe hiyo barua inayoonyesha dalili za kazi zako, namna ulivyofanya kazi vizuri. Tuonyeshe hiyo barua. Niishi hapo kwa jina la Yesu.